الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الابرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن، واعبدوه كأنكم ترونه، فإن لم تكونوا ترونه فاعلموا أنه يراكم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين، إنه هو السميع العليم. Enyi Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, na muabuduni kama vile mnamuona, na ikiwa hamuoni tambueni kwamba yeye anakuoneni. Ayuha almuslimuna ibadallah, ni akili iliyoje katika kushangaza ya mtu ambaye ameamua kufanya jambo lake katika ubora wa hali ya juu, jambo ambalo linachukua muda mrefu, huenda ikawa ni mchana mzima, kalifanya vizuri, kalitengeneza vizuri, kaliandaa vizuri, imefika jioni jambo lake limekamilika katika ubora wake, lakini kwa kutumia mikono ile ile aliyotengenezea jambo lake likawa maridadi, akaliharibu lile jambo tena kwa muda mfupi. Hivi mnahisi mtu huyu atachukuliwa kuwa ana akili timamu, au hii inatosha kuwa ni alama ya uenda wazimu? Bila shaka hili haliwezi kufanywa na mtu ambaye ana akili timamu. Kama tunaafikiana kuwa kuharibu jambo ambalo umelitengeneza mwenyewe kwa gharama si jambo ambalo linaweza kufanywa na mwenye akili, na sisi tusiingie katika kundi la wale ambao hawana akili kwa kuyaharibu kwa matendo yetu, kwa kuyaharibu kwa mikono yetu, kwa kuyaharibu kwa ndimi zetu yale ambayo tumeyajenga ndani ya mwezi mzima wa Ramadhan, mwezi wa kheri, mwezi wa taa, mwezi wa ibada. Tumejipinda kufanya kheri hizo, tumejitahidi kufanya ibada hizo, Tumekesha katika mambo ya kheri. Hivi inawezekanaje kheri ambazo tumejipinda kuzifanya leo umemalizika mwezi wa Ramadhan, tuyafanye yale ambayo yanakwenda kuzisambaratisha, yanakwenda kuzipoteza, yanakwenda kufuta thawabu na ujira mkubwa ya yale ambayo tumeyafanya ndani ya Ramadhani? Kwa hakika tukifanya hivyo tutaingia katika wale ambao hawana akili. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Huu ni wasia wa Allah azza wa jalla, anatuhusia umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye alishona jamvi lake, aliusuka mkeka wake kwa mikono yake, lakini baadaye jamvi limekamilika, mkeka umekamilika, akaanza kuufumua kwa mikono yake. Ni kipindi ambacho tunahitajika kuufanyia kazi sana wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofuatwa na mmoja katika masahaba zake Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia alimuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, ewe Mtume wa Allah, nipe wasia, nipe maneno yatakayonisaidia katika Uislamu, maneno ambayo kwa umuhimu wake sitamuuliza mwingine yoyote baada yako. Akaambiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah azza wa jalla, kisha endelea kudumu katika huo msimamo wa imani. Tuko katika kipindi ambacho tunahitajia kudumu katika yale ya imani ambayo tulikuwa tunayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Tunatakiwa kudumu katika siyam. Naam, imemalizika funga ya faradhi, lakini bado kuna funga za sunna zinaendelea. Tunatakiwa tudumu katika qiyam. Kinimalizika qiyamu ambacho kilikuwa kinaitwa salatu tarawih, lakini bado ibada za usiku zipo. Tulikuwa tunaisoma Qur'an, tunahitajika tudumu katika qira'atul Qur'an, kwani hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatakiwa tudumu katika sadaqat tulizokuwa tunazitoa ndani ya Ramadhan, kwa sababu hata baada ya Ramadhan ni fursa ya kuendelea kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla katika mlango wa kutoa sadaka. Ndio maana anasema Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, lam yaj'al Allah subhanahu wa ta'ala li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut, thumma qara'a qawlahu ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anasema mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, Allah azza wa jalla hajaeka ukomo, hajaeka mwisho wa matendo ya mja tofauti na kifo. Kisha akaisoma kauli ya Allah azza wa jalla, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale utakapofikiwa na umauti. Ayuha almuslimuna ibadallah, umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu tumegawanyika makundi mawili makuu. Kundi la kwanza ni wale ambao wamekula hasara, iyadhan billah, wameingia katika Ramadhani hawajabadilika, umemalizika mwezi wa Ramadhan hawajabadilika. Hawa wanafanana na wale ambao wameelezewa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, wa idha ja'ukum qalu amanna waqad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Hadhihi sifatu almunafiqin. Wa idha ja'ukum, Allah anatuelezea wasifu wa wanafiq, sifa kubwa walionayo wanafiq. Wa idha ja'ukum qalu amanna, wanafiki wanapokujieni, wanapokuja kwako mtume wa Allah, qalu amanna, wanatangaza kwa kusema tumeamini. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, ile hali wakati wanakuja kwako ni makafiri na mpaka wanatoka bado ni makafiri. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, na Allah azza wa jalla anayajua vyema yale waliokuwa anayaficha katika vifua vyao.
Wako walioingia mwezi wa Ramadhan wale wale wa Shaaban, wametoka ndani ya mwezi wa Ramadhan wale wale wa Shaaban, lam yataghayyar min hayatihim shay, hakuna chochote kilichobadilika katika maisha yao. Wallahi hawa wamekula khasara. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, raghima anfu mri'in adraka Ramadhan hatta insalakha wa lam yughfar la, au kama qala alayhi salatu wassalam, amekula khasara mtu ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhan mwanzo mpaka mwisho, lakini hajapata bakhti ya kusamehewa madhambi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili kundi limekula khasara. Lakini madamu Allah azza wa jalla bado anawaneemesha neema ya uhai, wanayo fursa ya kudiriki kile ambacho kimewapita katika mwezi wa kheri, kudiriki kile ambacho kimewapita katika mwezi wa fadhila, kudiriki kile ambacho kimewapita katika mwezi wa ujira mkubwa, kwa kumwomba Allah azza wa jalla maghfira na kuazimia kufanya mabadiliko kuanzia hivi sasa. Naam, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi wa tauba, lakini haina maana kwamba mlango wa tauba umefungwa baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi wa maghfira, lakini haina maana kwamba Allah amesitisha msamaha wake kwa waja wake baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Kalla wa alfu kalla. Ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruh. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruh, tubieni kwa Allah azza wa jalla na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, kwani mimi mtume wenu natubia kwa Allah azza wa jalla ndani ya siku moja takriban mara 100. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuallimuna ahmiyata at-tauba wal istighfar bi'amalihi wa fi'lihi wa aqwalihi. Anatufundisha umuhimu wa kutubia kwa Allah azza wa jalla kwa maneno yake pamoja na vitendo vyake. Haikuwa hii ni desturi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake, bali hata mitume waliomtangulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah ametuelezea habari zao ndani ya Qur'an kwamba katika ibada walizokuwa wanadumu nazo ni pamoja na ibada ya istighfar. Akhtau am lam yukhtiu, sawa sawa wamekosea ama hawajakosea, kwani hakuna mwanadamu mkamilifu. Allah azza wa jalla anamzungumzia mtumewe Adam abul bashar, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah azza wa jalla anamzungumzia mtumewe Nuh, wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Allah anamzungumzia mtumewe Ibrahim, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Allah anamzungumzia mtumewe Musa, qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Allah anamzungumzia mtumewe Yunus alipomnadi Allah azza wa jalla huwa fi batni al-hut qailan la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ni mifano ya baadhi ya waja wema mitume wa Allah waliotubia kwa Allah azza wa jalla, waliomuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Nabiyullah Adam, Nabiyullah Nuh, Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu kubwa katika hawa ni katika ulul azmi minar rusul. Kama kuna sehemu umeteleza, kama kuna jambo hujalifanya kwa ukamilifu, umezembea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, istaghfir rabbaka min al'an wabda bidayatan jadidatan ma'a Allah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na anza ukurasa mpya baina yako na muumba wako wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kundi la kwanza na hizi ndio nasaha zao. Wale ambao wameteleza, wamefanya vibaya, hawakuutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kundi la pili tutaanza nao katika khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله. Enyi Waislamu waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la uchamungu, kwani kwa hakika watakaofaulu duniani na akhira ni wale ambao wamejipamba na pambo la uchamungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajatuelekeza tufanye ibada isipokuwa kwa lengo la kufikia uchamungu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, enyi watu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba waliokuwa kabla yenu. Kwa lengo gani? La'allakum tattaqun, ili mufikie lengo la uchamungu. Tujitahidi katika kulifikia lengo hilo, na hatutalifikia isipokuwa kwa kuyafanya yote tuliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya uwezo wetu, na kuyaacha yote tuliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, as-sinfu athani, kundi la pili katika wanafunzi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, humul faizun fahani'an lahum thumma hani'a, ni watu ambao wamefaulu, wameutendea haki mwezi wa Ramadhan, wameutumia vilivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunawapa hongera juu ya hongera. Hawa ni wale ambao waliutumia mwezi wa Ramadhan wakafunga funga zisizokuwa na viraka. Ni wale waliotumia mwezi wa Ramadhan wakaisoma Qur'an, wakasimama usiku, wakatoa sadaka, wakakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala imanan wa ihtisaba, kwa kumwamini na kutaraji malipo kutoka kwake. Kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hongera kwako Muislamu ambaye umeufunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, umesimama kwenye kisimamo cha mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, umesimama kwenye usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba. Hani'an laka thumma hani'a, hongera tena hongera sana. Lakini kuna mawili ya kukuhusia pamoja na kuwa umefanya vizuri. La kwanza, wala tamnun tastakthir, isifike wakati ukajifakhiri kwa khairi ambazo umezifanya, ukaona mbele ya Allah azza wa jalla umefanya jambo kubwa, ikawa ni sababu ya kuanza uvivu. E bana, kwa nini huswali? Nimeswali sana Ramadhani. Kwa nini hutoi sadaka? Nimetoa sadaka sana Ramadhani. Kwa nini husomi Qur'ani? Nimesoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Wala tamnun tastakthir, isifike wakati ukaanza majigambo na mavuno kwa zile kheri ambazo umezifanya katika mwezi wa Ramadhan. Umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya kile. Abadan katan. Siku zote kila unapofanya kheri, chukulia kwamba ulichokifanya mbele ya Allah azza wa jalla bado ni kidogo, na unahitajika ufanye zaidi na zaidi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe, aione amali aliyoifanya bado ni ndogo na bado anahitajika kufanya zaidi na zaidi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tamnun tastakthir. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kana atqa an-nas wa kana akhsha an-nas wa kana a'bada an-nas wa kana a'lama an-nas bi rabbi an-nas. Bwana Mtume alikuwa mcha Mungu zaidi, anamuogopa Allah zaidi kuliko watu wote, anamjua Allah zaidi kuliko mwingine yoyote. Na ndiyo siri ya kuto kupunguza kasi katika mambo ya kheri aliyokuwa anayafanya. Unapoingia mwezi wa Ramadhan anaongeza spidi, lakini hata unapomalizika mwezi wa Ramadhan harudi nyuma.
Anasonga mbele zaidi na zaidi. Mnaitambua sehemu katika historia yake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Si Ramadhan bali hata nje ya Ramadhan. Kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamahu. Akaulizwa, ya Rasulullah, kwa nini unajipa tabu ile hali Allah azza wa jalla amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja? Faqala alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye shukrani? Tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla kwa yeye kutupa taufiki katika mwezi wa Ramadhan, kulitumia shamba hilo vyema katika fursa ya kheri. Tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kufanya ibada, kwa kujikurubisha kwake hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusitosheke na zile ibada tulizojaliwa kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hakika ibada inahitajia ibada nyingine ya kuisindikiza ili ile ya mbele ipokelewe na ikubaliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-nasihatu thaniya, nasaha ya pili kwa wale waliofanya vizuri katika mwezi wa Ramadhan, salafuna salih, wema waliotangulia, baada ya kuwa tayari wameshafanya kheri, kilichokuwa kinawashughulisha zaidi baada ya kheri ni kwamba je, kheri hiyo itakubaliwa? Kwa sababu wanayasoma maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo wanaopokelewa matendo yao na Allah subhanahu wa ta'ala ni wacha Mungu tu. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi ndani ya mwaka mzima wajipambe na sifa ya uchamungu ili wakubaliwe matendo yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wote walikuwa wana wasiwasi, muda wote walikuwa wanauoga. Tumesimama Ramadhan, tumeisoma Qur'an, tumetoa sadaka, je, Allah amekubali khairi hizi ambazo tumezifanya? Wasiwasi huu ulikuwa unawaongezea spidi katika kufanya khairi. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakiwasifia watu fulani, walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Kuna watu wanafanya yale ambayo wanayafanya, wanatoa vile ambavyo wanatoa, lakini bado nyoyo zao zina hofu watarudishwa kwa Allah azza wa jalla. Bi Aisha ikamchanganya, ni kina nani hawa wanaozungumziwa katika aya hii? Akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ahumu alladhin yaznun wa yasriqun wa yashrabuna alkhamr? Je, wanaozungumziwa katika aya hii ni wale ambao labda wanazini, wanakunywa pombe, wanaiba, au ni watu wa aina gani? Faqala alayhi salatu wassalam, la ya ibnata as-Siddiq, hapana, wanaozungumziwa sio hawa unaowaulizia ewe binti wa Abu Bakar. Ni kina nani ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, hum alladhina yusallun wa yasumun wa yatasaddaqun, hawa ni wale ambao wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka, lakini bado wanahofia huenda Allah azza wa jalla asizipokee kheri walizozifanya. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, watu hawa kawaida yao wanashindana na wanakuwa mstari wa mbele katika kuyatenda ya kheri. Umejitahidi kufanya kheri ulizojaliwa kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, usifike mwisho, kwani hakuna mwenye uhakika kwamba sijida moja aliyosujudu kwa ajili ya Allah, Allah ameipokea. Hakuna aliye na uhakika siku moja aliyofunga kwa ajili ya Allah kuwa Allah ameipokea. Hakuna aliye na uhakika kwamba herufi moja aliyoisoma ndani ya Qur'an Allah ameipokea. Naam, tumefunga, naam, tumesoma Qur'an, naam, tumetoa sadaka, lakini swali kubwa, je, una uhakika sadaka yako uliyotoa Allah ameikubali? Funga yako uliofunga Allah ameikubali? Sijida yako uliyosujudu Allah ameikubali? Hakuna mwenye jibu la ndio. Kama hakuna mwenye jibu la ndio, maana yake bado tunatakiwa tuendelee.
Kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, asa akazipokea kheri ambazo tumezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana Al-Hafidhu Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema siyamuna yahtaju ila istighfarin nafi'in wa amalin salihin shafi'in, hakika funga tuliyofunga bado inahitajia maghfira, bado inahitajia msamaha kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina matobo mengi sana, ina viraka vingi, wa amalin salihin shafi'in, lakini bado funga yetu inahitajia msaada wa amali njema ambayo itakwenda kuitia nguvu hiyo funga tuliyoifunga. Fursa ya hiyo amali njema, fursa ya huo msamaha ambao unatakiwa umuombe Allah subhana ni hiki kipindi cha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana ya yote haya niliyoyazungumza ni ule wasia wa baadhi ya wema waliotangulia waliposema kun rabbaniyan wala takun ramadhaniya. Muislamu kuwa ni Muislamu ambaye unamwabudu Mola wako, unamcha Mola wako katika vipindi vyote. Wala takun ramadhaniyan, wala usiwe Muislamu wa misimu. Wewe humwabudu Allah azza wa jalla mpaka uingie mwezi wa Ramadhan. Muislamu hayuko hivi. Kwa nini? Kwa sababu anayemwabudu ndani ya Ramadhan alikuwepo kabla ya Ramadhan na yupo baada ya Ramadhan na ataendelea kuwepo hata sisi tukiondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر صالح أعمالنا. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسي ورد كيده في نحري. اللهم أشغله في نفسي ورد كيده في نحري. اللهم أشغله في نفسي ورد كيده في نحري. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.